Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Maelezo zaidi yanapoendelea kujitokeza kuhusu ajali ya helikopta iliyomuua rais wa Irani Ibrahim Raisi, taswira ya kutisha ya kile kilichotokea baada ya ndege kuanguka imeanza kujitokeza. Mmoja wa abiria waliokuwemo ndani ya ndege hiyo alikuwa ni Mohammad Ali Al-Hashem, Imamu wa Swala ya Ijumaa wa Tabriz, mji ambao msafara huo ulikuwa ukielekea. Kwa mujibu wa Mohamed Nami, mkuu wa shirika la kudhibiti migogoro ya Iran, Ali Hashim alinusurika kwa saa nzima baada ya ajali hiyo. Alijaribu hata kuwasiliana na ofisi ya rais. Hakuna uchunguzi wa chembechembe za vinasaba, yani DNA, iliyohitaji kubaini abiria, anasema alimwambia mwandishi wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Watu wote 9 wakiwemo wafanyakazi wa ndege walifariki katika ajali hiyo ya helikopta. Chombo cha habari cha Irani Tasnim, ambacho kina mfungamano na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu nchini humo, kinaripoti kuwa mazishi ya Rais Ibrahim Raisi yatafanyika kesho Tabriz, mji alikokuwa akisafiri hapo jana. Kituo hicho kinasema mazishi ya watu wengine wote waliofariki pia yatafanyika, ikinukuu kauli ya maafisa katika jimbo la Azerbaijan mashariki mwa Iran. Miili hiyo kwanza itapelekwa kwa idara ya uchunguzi wa kitaalamu huko Tabriz. Kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei pia ametoa taarifa rasmi na kutangaza siku 5 za maombolezo ya kitaifa kwa heshima ya Rais Raisi. Wakati huo huo, baraza la mawaziri la Iran limemteua naibu waziri wa mambo ya nje Ali Bagheri Kani kuwa kaimu waziri wa mambo ya nje kufuatia kifo cha Hossein Amiri Abdollahian, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Inafuatia mkutano wa matawi matatu ya serikali ya Iran, mtendaji, sheria na mahakama. Makamu wa kwanza wa rais Mohammad Mokhber anatarajiwa kuchukua nafasi ya rais. Katiba ya Irani inasema makamu wa kwanza wa rais ataongoza kwa kipindi cha mpito kwa muda wa siku 50 iwapo rais atafariki akiwa madarakani. Mokhber ameiambia televisheni ya taifa kwamba watafuata njia ya Rais Raisi katika kutekeleza majukumu waliopewa bila usumbufu wowote. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.